Yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi Mungu juu yetu. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unayatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Ninakushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kututia nguvu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo Bwana unaendelea kutufadhili. Ninakushukuru kwa namna ambavyo Bwana unaendelea kutupigania. Ninakushukuru Mungu kwa namna ambavyo umetulinda usiku mzima na hata kutupa neema ya siku nzuri tena ya Jumapili ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Asante Baba yangu na Mungu wangu ambaye umetutegemeza na mkono wako wenye rehema ambao umetufadhili kwa namna ya kipekee kabisa. Nakushukuru kwa ulinzi wako. Sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na ninakushukuru Mungu kwa kutufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wako, na ndio maana tuko hivi tulivyo tena siku nzuri ya Jumapili ya leo. Baba yangu, watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru, mataifa yote na washangilie mbele zako na waimbe kwa furaha, maana kwa haki Mungu wetu umehukumu watu na kuongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru e Mungu, kwa sababu umetenda mambo makuu katikati yetu. Ninakutukuza Mungu wangu. Majira haya na wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako la kinabii, Mungu wa rehema zote, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ninakuomba Bwana ukatutumie sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninakuomba ukatutumie sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukanitumie Bwana kusema ujumbe wako wa kinabii sawasawa na mapenzi yako, na ya kwamba neema yako Mungu ikawe katikati yetu unapoenda kutusemesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ni ombi langu ya kwamba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Imeandikwa katika kile kitabu cha Mathayo sura 22 ya kwamba tunaangamia kwa sababu ya kutokuyajua maandiko wala uweza wako Mungu. Ni ombi langu tunapoenda kujifunza neno lako asubuhi ya leo tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho wa Mungu ukatufunulia akili zetu tena na ukatuhudumia sawa na mapenzi yako. Na mimi ninakushukuru Bwana wa uzima kwa sababu uko katikati yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kututumia kwa namna ya kipekee na kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupa neema ya kuambatana pamoja katika kutafuta uso wa Mungu. Nimekuwa nikisema jambo hili kila wakati kwamba tunataraji kuwa na maombi ya siku 40 ambayo tutaanza siku ya Jumatano ya tarehe 15 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12. Tutakuwa na siku 40 za kufunga kwa masaa 12 kila siku tukimlingana Bwana. Tunataka tukatumia siku hizi 40 za kufunga masaa 12 kwa ajili ya mambo makuu manne. Jambo la kwanza, tunataka tumshukuru Mungu aliyetembea nasi katika mwaka huu wa 2023. Lakini jambo la pili, tunataka tukatumia nafasi kuomba rehema kwa mazingira ambayo hatukuweza kumtumikia Mungu vizuri katika mwaka huu. Mimi kuna mambo ambayo nilipanga niyafanye mwaka huu, lakini kwa ukweli kabisa mambo hayo hayajawa kama nilivyokuwa nimepanga. Lakini pia jambo la tatu ambalo tutaenda kulifanya kwenye maombi haya siku 40, tutatumia siku hizi 40 kumuomba Mungu kwa ajili ya mwaka ulio mbele yetu. Mungu atusemeshe kwa ajili ya mwaka ujao. Mungu atusemeshe. Sasa hiyo inategemeana na mapenzi ya Mungu. Kama atatupa uhai wa kuishi mwaka ujao, na kama Kristo atakuwa hajarudi, basi sisi tutaenda kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi huwa linatoka kwa Bwana.
Kwa hiyo kama Biblia inasema sisi tunapaswa kujiandaa, basi tuna kila sababu ya kujiandaa kwa ajili ya mwakani. Ndiyo, tutakuwa pumbavu sana tusipojiandaa, eti tunasema mnajuaje kama tutafika mwaka huo? Maandalio ya moyo ni mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana kwenye kiti cha enzi. Kwa lazima tupange mipango sisi leo kwa ajili ya mwakani pia. Utakuja kugundua pia kupitia kwenye maombi haya tutakuwa tunaweka mikakati ya namna ya kumtumikia Mungu mwakani. Usifanye makosa kuingia mwakani bila kuwa na mipango ya kumtumikia Mungu. Tunaweza tukawa na mipango yetu ya kawaida ya kibinadamu, lakini pia lazima tuwe na mipango kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwakani. Mimi ninatamani kwenda kumtumikia Mungu tena mwakani. Tunapojipanga hivi leo, tunauona mwezi huu wa 12 na mwezi huu wa 11 na wenyewe unaisha leo siku ya 12 ya mwezi wa 11. Tuna kama wiki mbili na kitu tu tutamaliza mwezi huu, na halafu tunaingia kwenye mwezi wa mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 12. Na ndipo sasa tunaweza tukaanza kufanya tathmini. Tumefanya nini mwaka huu kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Tunaweza tukaanza kufanya tathmini hii leo. Tumefanya nini kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwaka huu? Tumefanya nini? Na tunapaswa kuchukua hatua ya kufanya. Tunapaswa kuchukua hatua ya kufanya, mpendwa wangu. Tunapaswa kuchukua hatua ya kufanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Nabii Mungu kwa kinywa cha nabii Hosea anasema haya ndiyo majira kumtumikia Mungu. Haya ndiyo majira kumtafuta Mungu, Hosea 10:12. Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana, mpendwa wangu. Na kwa kinywa cha nabii Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni kwa kuwa yeye yuko karibu. Haya ndiyo majira ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sifahamu sana wewe mipango yako ya kumtumikia Mungu mwaka huu ilikuwaje, lakini mimi kuna mipango ambayo nilipanga mwaka huu na nimeona haikuwa kama nilivyokuwa nimepangilia. Kwa hiyo ninajipanga tena kwa upya kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu mwakani. Kuna maeneo nilitamani kufika lakini sikuweza kufika, maskini ya Mungu. Kuna maeneo nilitamani kufanya kazi ya Mungu lakini sikuweza kufanya. Kwa hiyo kuna namna ninamtamani Bwana kwa ajili ya mwakani. Kuna namna ninamtamani Mungu kwa ajili ya mwakani nikaweza kufanya kazi ya Mungu kwa jinsi ipasavyo kabisa, kwa jinsi ipasavyo kabisa. Kwa hiyo nikuombe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ungana pamoja nami siku ya Jumatano tarehe 15 tuanze maombi haya pamoja. Na asubuhi ya leo ninalo neno la kinabii kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 36 mpaka wa 46. Kuna mambo matatu hapa ninataka nikayazungumze ambayo Kristo anatusemesha siku nzuri ya Jumapili ya leo, na ninafahamu wengine wetu tuko na maandalizi mazuri ya kwenda kwenye ibada, na ninataka nikuongezee kitu hiki pia cha kukibeba kwenye siku nzuri ya Jumapili leo. Biblia inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao wale wanafunzi mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo ambao ni Yakobo na Yohana. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Kisha ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani hiki kiniepuke kikombe, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Tena akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akamwambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Mpendwa mwana wa Mungu, mambo matatu nataka tuyabebe hapa wakati mgumu sana ambao Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaukabili msalaba. Mambo matatu ninataka tujifunze wakati ambapo Bwana Yesu alipokuwa anakikabili kifo. Mambo matatu ninataka tujifunze wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anakaribia kwenye mateso makubwa kwa ajili ya ukombozi wa dunia hii, kwa ajili ya kufunguliwa kwa dunia hii, kwa ajili ya watu kuwekwa huru katika dunia hii. Na ulimwengu huu ulimhitaji mwanadamu aweze kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Katika historia ya wanadamu walikuwa wanatoa sadaka ya ng'ombe, sadaka ya kondoo, sadaka ya njiwa na vitu vingine kwa ajili ya dhambi. Na Mungu kwa sababu aliliona hili kwamba visingeweza kutosheleza kuweza kufuta hatia za wanadamu, Mungu akaona ni jambo jema yeye mwenyewe aweze kuubeba huu msalaba, maana ndiye aliyewaumba wanadamu. Na ndio maana Mungu mwenyewe akashuka duniani ili kuja kutukomboa. Na kwa sababu hiyo akauvaa mwili, akamleta mwana wake mpendwa Yesu Kristo akiwa ameuvaa mwili. Na unaona ni dhahiri hapa inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe anasema, anaonyesha namna ambavyo Yesu alikuwa ni Mungu, lakini hapo hapo ni mwanadamu. Alivyokuwa katika mwili alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Unaona hapa anasema nina huzuni, roho yangu ina huzuni nyingi kwa kiasi cha kufa. Moyo wake ulikuwa na huzuni kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Na Biblia inamtaja kwamba kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mwanadamu kama sisi, alijaribiwa kama sisi, na wala hakutenda dhambi, amefanyika kuwa kielelezo cha sisi kuweza kumfuata sisi tunaotembea katika wokovu katika nyakati hizi za siku za mwisho. Lakini jambo la pili ambalo Bwana Yesu anatufundisha kupitia fungu hili ni namna ambavyo tunapaswa kuruhusu mapenzi ya Mungu kutimizwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu alitangulia kutufundisha mwanzoni kule akitufundisha kwamba tunapoomba tusiache kumuomba Mungu kwamba ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninafahamu kwenye maisha yetu ya kutembea hapa duniani, wanadamu tuna vipaumbele vyetu, wanadamu tuna mambo yetu ambayo tunatamani kuona yanatimia kwenye maisha yetu. Kila mmoja wetu ana mipango yake. Ndio maana nilitangulia kusema tuna mipango yetu ambayo tunatamani kuona neema ya Mungu ikitimizwa kwa ajili ya mwaka ujao. Tuna mipango yetu tunaitamani. Kuna mipango yetu tunatamani mambo yawe. Lakini kuna wakati, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mipango yetu, matamanio yetu, mikakati yetu inaweza ikawa sio chaguo la kwanza la Mungu. Na hivyo ndio maana Mungu anatamani kuona mipango yake na mapenzi yake yakitimizwa kwenye maisha yetu. Ndio maana kwa kuliona hilo, Kristo akatufundisha mapema tusiache kuomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yetu kama ilivyo kule mbinguni. Anafundisha, anaomba jambo hili mbele ya wanafunzi, ingawa akiwa katika hali ngumu ya usingizi mzito. Anaomba, anamwambia Mungu Baba ya kwamba kama si mapenzi yako kwa habari ya kikombe hiki, ruhusu mapenzi yako Mungu yatimizwe. Kama ikiwezekana, basi kikombe hiki, msalaba huu ulio mbele yangu, kifo hiki kilicho mbele yangu, mateso haya yaliyo mbele yangu, kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke. Katika ulimwengu wa kiroho, Bwana Yesu katika hali yake ya kawaida kabisa kimwili alikwisha kuyaona haya mateso, alikwisha kukiona kifo, alikwisha kuiona kazi ngumu ya ukombozi wa ulimwengu huu, ambayo alikuwa anaenda kukabiliana nayo, na kwa sababu pia alikuwa ameuvaa mwili huu, na wewe unajua kwamba mwili huu ni mwili dhaifu, kwa hiyo aliuona mzigo, aliona kazi ngumu iliyokuwa mbele yake. Ndio maana akamwomba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama vile ambavyo unataka. Hili ni ombi zuri sana mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Tuendelee kumwomba Mungu kwenye maisha yetu kila wakati. Tumwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Tunapoamka asubuhi, hebu usiache kumwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe. Ninaenda kuingia katika siku ya leo kufanya hiki na kile, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe Bwana, mapenzi yako yatimizwe Kristo, mapenzi yako yatimizwe Bwana mwa Bwana. Usiache kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Hebu mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe hata kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo. Mwambie Baba mapenzi yako yatimizwe hata kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya leo. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe hata kwa ajili ya wiki iliyoko mbele yako. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe hata kwa habari ya kazi yangu, hata kwa habari ya biashara yangu, hata kwa habari ya ndoa yangu, ya kwamba mapenzi yako yatimizwe. Hili ni ombi zuri sana mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kutembea nalo kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mazuri kuliko mapenzi yetu jinsi tunavyotaka. Lakini jambo lingine ambalo Bwana Yesu anatusisitiza sana kwenye fungu hili, anatuambia tukeshe tukiombe, tukeshe tukiomba, ili tusije tukaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Na hili ndio jambo ambalo ninataka nimalize nalo mpendwa mwana wa Mungu, kwa habari ya umuhimu wa kuomba, kwa habari ya umuhimu wa kuomba. Na Bwana Yesu anadhihirisha dhahiri kwamba miili yetu hii ni dhaifu sana. Miili yetu hii ni dhaifu sana, ambayo sio rahisi sana kuweza kubeba neema ya kutaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mahali fulani maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia, anasema mwili siku zote unapingana na roho, siku zote, na wala hautaki kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Hautaki, hautaki kabisa. Mwili siku zote uko unapingana na roho. Ndio maana maandiko yakasema, jamani, mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu huu mnaopata huu usiwe sababu ya kuufata mwili, lakini tumikianeni kwa upendo. Maana anasema katika mambo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia, neno moja tu limejaa na kutimilika, nalo ni upendo. Upendo. Kwa hiyo anasema kabisa namna ambavyo mwili siku zote uko kinyume na roho. Anasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi hupingana, zimepingana kila siku, wala hamwezi kuyafanya yale mnayotaka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwili hata siku moja hauwezi ukawa na uhiari wa kutuacha sisi tuyatimize mapenzi ya Mungu. Mwili hata siku moja hauwezi ukawa na uhiari wa kuturuhusu sisi tuje ibadani. Mwili hauwezi ukawa na uhiari wa kuturuhusu sisi tuishi maisha ya utakatifu yenye kumpendeza Mungu. Mwili hauwezi ukawa na uhiari wa kuturuhusu sisi tuwe huru kumtumikia Mungu, kujitoa kumtumikia Mungu. Mwili hauwezi ukawa na uhiari. Mwili hauwezi ukawa na uhiari, mpendwa wangu. Mwili hauwezi ukawa na uhiari. Siku zote unapingana na roho. Siku zote unapingana na roho. Roho iradhi, lakini mwili unagoma. Roho iradhi kuishi kwamba tumpendeze Mungu, tuishi maisha ya utakatifu yenye kumtukuza Mungu, ili Mungu atutumie ipasavyo, kwa sababu Mungu hawezi akawa anatumia vyombo ambavyo ni vichafu. Anataka roho, anataka sisi tuishi maisha matakatifu ili Mungu aweze kututumia kwa viwango, lakini unaona mwili unagoma. Bwana Yesu anatoa suluhisho. Anasema kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribuni. Kukesha sio kukaa usiku bila kulala. Kukesha kwenye lugha ya Kiingereza anasema be watchful. Maana yake ni kuwa makini masaa 24, kuwa makini wakati wote. Tuwe makini wakati wote, tusije tukaingia majaribuni. Roho iradhi. Ndio maana anasema ombeni, ombeni, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa maombi kwenye maisha yetu ya wokovu.
Maombi yanaweza yakatusaidia sisi kutokuingia kwenye majaribu. Maombi yanaweza yakatusaidia sisi hata tukiingia kwenye majaribu tuone mlango wa kutokea. Biblia inasema kwamba jaribu lililotupata sisi ni jaribu la kawaida, sio jaribu ambalo ni kubwa kuliko namna ambavyo sio la kawaida. Anasema ni jaribu la kawaida ambalo linafanana na majaribu mengine yoyote ambayo wanadamu wengine wanapitia. Jaribu ambalo nalipitia mama yangu Jumapili ya leo ni jaribu ambalo wako wanawake wenzio wengine walishawahi kupitia. Jaribu ambalo nalipitia baba yangu ni jaribu ambalo wako wa baba wengine walishawahi kulipitia. Jaribu ambalo nalipitia mwanangu kijana wa kike na wa kiume sio jaribu jipya, ni majaribu ambayo walishawahi kuyapitia watu wengine kwenye historia ya ulimwengu huu. Lakini Mungu anasema lile jaribu likiwa kubwa kuliko uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako na imani yako, anasema atahakikisha anaachilia mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Oh, haleluya, haleluya. Hebu Mungu akutie nguvu mpendo wangu unapopita katikati ya jaribu hili. Mungu akufungulie mlango, akufungulie mlango. Ninaliona hilo jaribu la kiuchumi ambalo limekuwa likikuzinga. Ninamwomba Mungu aliye hai akufungulie mlango katika jina la Yesu kutoka kwenye hilo jaribu. Ninamwona Mungu anakusaidia katika jina la Yesu. Ninaziona mbingu zikifunguka zikikusaidia mwanangu kwa ajili ya jaribu ambalo unalipitia. Ninaziona mbingu zikifunguka katika jina la Yesu kwa ajili ya jaribu ambalo unalipitia katika siku hii ya leo, katika mwezi huu wa 11. Ninaona Bwana akikusaidia. Ninaona nguvu ya Mungu ikikusaidia. Ninamwona Bwana akimshika mtu mmoja mkono wake, akimuongoza katika malisho ya majani mabichi, akimsaidia kupita katikati ya jaribu hili. Lakini ninakwambia umuhimu wa maombi katikati ya majaribu, katikati ya maisha yetu ya wokovu, namna ambavyo maombi yanaweza kututoa kwenye majaribu. Kwa hiyo ninakuomba katika jina la Yesu, hebu ungana pamoja nami, twende tukamlingane Bwana, twende tukamtafute Mungu, twende tukamtafute Mungu aweze kutusaidia tunapopita katikati ya majaribu, basi Mungu aweze kutusaidia kuweza kustahimili. Na asubuhi ya leo nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe ili Mungu aweze kutusaidia. Yamkini kabisa kuna mazingira ambayo umekuwa ukipita kwenye majaribu. Wakati mwingine unasema, Mungu, kwa nini unaruhusu nipite katikati ya jaribu hili? Lakini Mungu aliyeruhusu kupita wewe kwenye jaribu hili ni Mungu anayekujua vizuri sana. Ndani yako ameona potential yako, ndani yako ameona neema ndani yako ambayo unaweza ukasimama katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana akaruhusu jaribu hili ulipitia wewe mpendo wangu. Na mimi ninataka nikakuombea kwamba Mungu aweze kukusaidia. Lakini ninataka pia niombe na mtu mmoja ambaye inawezekana katikati ya majaribu haya alijikuta anaanguka na kurudi nyuma. Ninataka niombe nawe pia. Hebu sema, Bwana Yesu. Wewe ambaye unajua umeanguka na umerudi nyuma, au inawezekana kabisa kwamba la kwanza unataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema sala hii pamoja nami. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako kama jinsi nilivyo, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakuja mikononi mwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana, ninatoa maisha yangu mbele zako Kristo. Ninaomba unitumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba, utukuzwe Mungu uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo Mungu tunakuomba. Tena wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo tunayawaza ndani ya mioyo yetu asubuhi ya leo. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapookolewa. Asubuhi ya leo umeokoa wenye dhambi Mungu, na ndio maana Mungu amekupokea e Bwana. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuokoa nafsi hizi e Mungu. Hawa ni wanajeshi pamoja nami katika jeshi lako kubwa la wokovu e Bwana. Ninakutukuza Mungu wa miungu katika jina la Yesu. Majira haya Baba yangu na Mungu wangu, ninamwinua mtoto wako huyu, ninamwombea neema, Ninamwombea nguvu, ninamwombea karama za rohoni, ninamwombea mafuta mabichi mtoto wako huyu. Pake mafuta mabichi Bwana, pake mafuta mabichi Kristo, mpake mafuta Mungu wa miungu, mpake mafuta Bwana wa Bwana, mpake mafuta Mungu wangu mwaminifu aweze kukutumikia vyema. Mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako Mungu kubwa, e Bwana, ili aweze kukutumikia Mungu. Wewe ndiye Mungu ambaye unaweza kutufinyanga kama mfinyanzi anavyoweza kufinyanga chombo atakavyo, ndivyo ambavyo Mungu unaweza ukatufinyanga pia nasi, kama ambavyo umekubali kumfinyanga mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Naomba Mungu ukamtengeneze kwa ajili ya kusudi lako. Neema yako Baba ikawe juu yake katika jina la Yesu. Asante pia Baba yangu kwa ajili ya ibada zilizo mbele yetu Jumapili ya leo. Ninazidhabihu mikononi mwako Mungu, uwe pamoja nasi. Utujalie neema ya kwenda kuifanya ibada kwa jinsi ipasavyo. Roho Mtakatifu katukusanye kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Tulete pamoja kama mtu mmoja ili tuweze kukuabudu Mungu na kukutukuza. Tumwabudu nani zaidi yako Jehova, wewe uliumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ukakubali kuingia gharama ya kutuokoa. E Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako Mungu Jumapili ya leo tunapoenda kukuabudu. Naomba neema yako Mungu wangu na Baba yangu iwe pamoja nasi, ukatutumie katika mapenzi yako, ukatutumie katika neema yako. Utukufu wako Mungu uwe pamoja nasi, utunyeshe mvua ya baraka Bwana katikati ya ibada ya Jumapili ya leo. Utunyeshe mvua ya baraka Jehova, utunyeshe mvua ya baraka Mungu wangu na Baba yangu, utunyeshe mvua ya baraka e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa neema yote, ninaomba ukatuhudumie Bwana. Asante Baba yangu kwa sababu utaenda kuonekana. Wapake mafuta watumishi wako wote wanaenda kusimama kwenye madhabahu. Moto wako Mungu ukawazingira, moto wako Mungu ukawahudumie, nguvu yako Mungu ikawahudumia watoto wako, unaenda kuwahudumia kupitia watumishi wako hawa makuhani wako e Mungu. Na ninakushukuru kwa ajili ya watu ambao leo unaenda kuokoa kwenye ibada zetu. Ninakushukuru kwa ajili ya watu ambao unaenda kuwaponya katika ibada zetu. Ni ombi langu Baba ya kwamba uweza wako ukusanyike pamoja nasi tunapoenda kukusanyika kwenye makusanyiko yetu Bwana ya ibada. Uweza wako Mungu wa kuponya ukusanyike nasi ukiwahudumia watoto wako mbalimbali katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu utaenda kutenda kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, sio na faida Shagiri. Mungu aliye hai akubariki.